Karibu sana mtazamaji wa Extra Online TV, hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati punde tu ambazo nazitupa kwa hewa. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwa haraka zaidi. Hapa nina taarifa pia inayohusu timu ya klabu ya Simba Sport, ambapo kumekuwa na mambo mengi yakiendelea baada ya kurudi kutoka katika game dhidi ya Kaizer Chiefs kule South Africa, mchezo uliopigwa katika uwanja wa FNB na Simba kuambulia mabao 4-0 katika mchezo ule. Basi winga wa Simba Luis Miquissone alijikuta akiwekwa mtukati na makocha wake Didier Gomes na Selemani Matola kabla ya mazoezi ya timu hiyo yanayoendelea kwenye uwanja wa Mo Simba Arena. Baada ya Simba kuwasili kwenye uwanja huo uliopo Bunju majira ya saa 10:20 za jioni, wachezaji walishuka na kuingia uwanjani tayari kwa kuanza mazoezi. Lakini baada ya kushuka na wachezaji wakiendelea kujiandaa kwa mazoezi, kocha Gomes alimuita Miquissone na kuanza kuongea naye huku Matola akisikiliza. Mazungumzo na mchezaji huyo raia wa Msumbiji na makocha wake yalitumia zaidi ya dakika 4 kisha kumtaka aende akaendelee na mambo yake, na ndipo wachezaji wote walikusanyika na kuzungusha duara na kufanya mazungumzo mafupi na kocha Gomes kisha kuanza mazoezi ya kukimbia katika uwanja ule wa Mo Simba Arena. Lakini Gomes amekuwa na tabia kuwaita mara kwa mara mchezaji mmoja mmoja ili kujenga na kumpa moyo kupambana zaidi. Kocha huyo aliwahi kusema kuwa pale anapoona mchezaji hayupo vile anavyotaka au ana tatizo uwanjani, hulazimika kumuita ili kumjenga kwa manufaa yake binafsi na ya timu kwa ujumla. Kocha huyo amewahi kuwaita na kufanya mazungumzo na Bernard Morrison, BM3 na Jonas Mkude ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza kwa muda mrefu. Basi hayo ndio yalikuwa ya Gomes katika kujenga au kutengeneza timu katika ubora zaidi ili mchezo ambao wanatarajia kucheza na Kaizer Chiefs ya tarehe 22 katika uwanja wa Mkapa waweze kupata matokeo mazuri. Kutokana na hilo, anawaandaa wachezaji wake katika hali ambayo itawafanya walete matokeo mazuri ili waweze kufuzu nusu fainali. Cha msingi, dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na kocha huyo Gomes. Je, anachokifanya ni sahihi kwa wachezaji wake au angetumia mbinu ya kuwaita wachezaji wote kwa pamoja aweze kuwaambia na kuwarekebisha kwa pamoja ili mtu aweze kujua kwamba nimerekebishwa mbele za watu niweze kufanyia kazi. Dondosha komenti yako hapo, mimi nitapita nayo kuhusiana na hilo. Lakini nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe fanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati. Langu jina ni Lulu Jafar.